Mimi nimesalimu amri. Vile mlisikia kuna watu wengine wajeuri walikuwa wanasema ati mimi naitwa Mr. Yes Sir. Ati mimi naambia rais yes sir. Iko makosa Deputy President kuambia rais yes sir? Iko makosa? Iko makosa kuunga mkono rais? Ukiwa Deputy President iko makosa kuambia rais yes sir? Sasa hao wajeuri hawajui mimi sio rais peke yake naambianga yes sir. Mimi hata wananchi nawaambianga yes sir, kwa sababu wananchi ndio wanaajiri kila mtu mpaka rais wa Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo nikisema yes sir iko makosa? Iko makosa nikisema yes sir? Si mmeniambia nitoe pesa? Nikisema yes sir, kwa hiyo iko makosa? Iko makosa? Wengine wanasema Deputy President, wacha nione wale wanasema Deputy President. Lakini sasa mjue mimi si rais, mimi ni deputy rais. Umesikia hivyo? Mumesikia hivyo? Kwa hivyo pesa yangu haitakuwa mingi kama ile ya rais. Yangu iko hapa chini. Hata nikitoa 100,000 ni sawa. Na 150, 200, 300, 400, 405, 470, 490. Ai. Hey, yani mmetuamulia leo eh? Mmeniamulia leo. Kwa nini? Ati two term. Ati two term. Nikisema basi harambee, mnasema two term ya ukweli. Harambee! Harambee! So nitangaza yangu. Nikitoa 600 mtakubali? Hamtakubali? Mara ya mwisho wacha nione wale wanasema niongeze, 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 niongeze. Sasa wacha niseme kabla hamjaniweka kwa shida, kwa sababu kuna ile nilikuwa nimebeba ama namna gani? Hiyo itabaki, nitaleta siku nyingine. Si siku ni mingi. Leo ni leo. Leo ni leo. Hata ikifika 800,000. Leo ni leo. Kwa hivyo hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 1.5. Sio imefika 4.5 ya rais tatu, ya rais tatu na deputy 1.5. Ama namna gani jameni? Vile vile iko ujumbe, ujumbe kidogo wa kina mama, bado sijamaliza. Ndugu yetu na jirani yetu hapa Tana River, Waziri Aden Duale ametumana shilingi 500,000. Wacha nione salamu ya Duale, ya Duale, ya Duale, ya Duale, ya Duale, ya Duale. Ule spika wa zamani wa Tana River na MP wa zamani wa Garsen, Dr. Nuh Nasir. Mnajua Dr. Nuh? Mnajua Dr. Nuh? Dr. Nuh jameni.